Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Naam, ni Julai 12 siku ya Jumatano. Tumerejea tena asubuhi ya mapema kabisa, meza ya magazeti imeweza kukutana hapa. Mimi naitwa Miamo Ali Upuyu, naweza kuniita Ali Upuyu. Niko na ndugu zangu hapa. E bwana, habarini za asubuhi kwanza.
Habari fresh.
Salama kabisa.
Salama, kwema
Kwema kabisa.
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 Mbona kama hali jinsi ilivyo, Leila, kama ulilala hivi nje ya nyumba yako ugenini?
Ugenini? Ah, hapana.
Kwa kina Mkenge. Mkenge si kakako?
Sasa unajua ugenini ukiamka lazima kidogo kama unaibu aibu na balika balika
Kinondoni.
Unaibu aibu.
macho hivi.
Eh.
Au sivyo?
Ehe.
Mlimbwende.
Mimi kwangu salama kabisa, Ali Upuju.
Au sivyo? Sasa leo siku ya Jumatano Julai 12 kama nilivyokuambia katika meza ya magazeti tuna gazeti la Mwananchi, au sivyo?
Mm.
Na vile vile tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na kumaliza kabisa katika habari za kisiasa tuna gazeti la Habari Leo. Wewe Betha huko katika michezo una gazeti gani hasa?
Ali Upuju kwa upande wa michezo hapa nina gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, na gazeti jingine hapa ni gazeti Champion.
Okay. Sawa sawa. Okay, basi moja kwa moja tuangazie gazeti la kwanza kabisa la Mwananchi. Tunaona kuna habari picha hapa, kuna sukari, alafu vile vile kuna habari hapa inasema hujuma upigaji vyabainika NHIF.
Mm.
Leiluna.
Mm.
Hii habari.
Jana taarifa NHIF walitoa taarifa kwenye press jana.
Okay.
Walieleza wamefanya tafiti, wamefanya uchunguzi mbalimbali sehemu mbalimbali katika vituo vya afya tofauti tofauti, wamebaini kuna udanganyifu.
Okay.
Kuna watu wanachukua kadi zao yani si ndo mimi naumwa, naenda nachukua kadi ya mkunga, naenda nachukua dawa bila kuonana na daktari, bila nini, wakati procedure za kuwa na bima lazima ukutane na daktari alafu
Akupime.
Pime
akupime, alafu ndo uende ukachukue dawa.
ukachukua dawa,
Kwa hiyo imebainika kwamba kuna watu wanachukua kadi, wanaenda anachukua tu dawa huyo.
anaondoka.
Mwingine anachukua kadi ya bima anampa ndugu yake, nenda katumie.
Hiyo kweli.
Okay.
Sasa unakuta kituo cha afya kile chenyewe hakifuatilii hivyo vitu. Kwa nini? Ndo wanazidisha haya maswala hii. Kwa hiyo kuna vituo vya afya vimefungiwa, NHIF haifanyi nayo kazi tena kutokana na hilo.
Na kwa kuongezea kama tunakumbuka, nadhani ilikuwa ni wiki iliyopita,
Mm.
dada na kaka
Na ni kweli kabisa, walioana wapate wa bima.
walioana ili urahisishwaji wa hiyo kadi ya NHIF.
Mm.
Na hapa
Kwa nadhani ni mwendelezo.
Na unaona kuna udanganyifu zaidi ya 1,000, yani ndo wamebainika.
Udanganyifu.
Maana yake yani ni wengi sana, au ndo walokamatwa.
Okay, na hapa gazeti la Mwananchi kwa kuchagiza kidogo wanasema kwamba ni miongoni mwa sababu 5 za mfuko huo kuyumba.
Eh. Eh. Ni kweli.
Umeelewa?
Mm.
Uhakika wabaini wanachama huwapa kadi ndugu zao
Mm.
Ndio.
na majamaa wasiostahili ili kutibiwa. Na nyingine wanaghushi, maelfu wadakwa, mbinu mpya sasa kutumika ili waweze kukamatwa.
Mm. Mm.
Mimi nadhani nimefurahi wanavyosema labda wataweka mbinu mpya.
Ndio.
Iko ni kitu kikubwa, lakini binafsi mimi ni kama sasa hivi katika mfuko sipo, lakini nilikuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Wameweka gharama kubwa sana,
Mm.
Okay.
kwa sababu mara kwanza ulikuwa unalipa 50,400 kwa mtoto mdogo.
50,400 kwa mtoto mdogo.
Eh.
Sasa hivi imeenda, kwanza imetoka hiyo package ya mtoto haipo, imekuja package ya mtoto, baba na mama.
Eh. Mama.
Familia.
Kwa hiyo mimi nadhani kabla hawajaenda huko, kwanza walipaswa kushughulikia hivi
Eh. Mm.
Sahihi kabisa Mkenge.
kama hiki ambacho sasa hivi wanakiona, kwa sababu unavyoongeza bei hautatui tatizo, zaidi unawafanya watu ambao wako ndani ya mfuko, unawapa mianya kuweza kuingiza vitu vya namna hii, kwa sababu
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
mimi naamini kama mfuko labda ungekuwa rafiki na wao, labda wangetoa elimu juu ya watu kuingia katika mfuko, namba kubwa ya watu wangetaka kujiingiza katika mfuko.
Mm.
Lakini kinachotokea sasa, mtu anapiga mahesabu familia sijui 400,000.
Mm. Mm.
Mimi sina Leila bwana, Leila mimi si mwanangu huyu bwana, Leila si akwambia kitu.
Na ana kadi.
Si ana kadi Leila.
Mm.
Kanichukua dawa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi.
Leila akienda kweli, Leila si ana kadi akiwaonyesha pale, anapewa apimwe maskini ya Mungu. Hapo bwana achukua dawa zake, mkenge dawa zako hizi hapa.
Sasa Mkunga, mimi nafikiri kwa habari zaidi waweze kutembelea gazeti la Mwananchi, watapata kuweza kufahamu kuhusiana na habari hiyo ya NHIF.
Eh.
Lakini katika gazeti hili hili la Mwananchi, Betha Kigoli.
Eh. Eh.
Hey, maisha yatakupiga Betha. Bei ya sukari ya paa vilio sasa kona.
Eh.
Kila kona.
Eh.
Shilingi ngapi bei ya sukari?
Umeelewa eh? Unaambiwa huko Arusha mpaka sasa hivi bei ya sukari kilo 4,000.
Ehe.
Hiyo Arusha.
Arusha.
Hiyo Arusha.
Arusha hii.
Ndio maana wamesema
Na kwa Dar es Salaam ni
Kwani hebu tuulizane kitu.
wamesema maeneo mbalimbali.
Kuna vitu mimi vikipanda bei,
Mm.
yani nakuwa naelewa mafuta.
Mm.
Mhm.
Kwa sababu na mafuta ni mafuta ya gari, ina maana petroli, diesel.
Mm.
Kwa sababu sisi hatutengenezi.
Petroli na nini?
Mm.
Lakini Mkenge, sisi tunaambiwa kwamba
Kagera Sugar eh.
Mhm.
Mm.
unajua maisha yetu sisi, unaambia ongezeko la mafuta likifanyikana, yani likiongezeka tu, kuna baadhi ya mahitaji huku mengine lazima yaongezeke.
Eh.
Kwa sababu nisikilize Mkenge, bei ya sukari kupanda kwake ndani yake inategemea hayo mafuta. Masuala ya transportation, mafuta yakipanda, usifikiri kwamba wale wanaochukua mizigo ile sukari inaweza ikawa iko vile vile.
Unajua kuna ngoja nikwambie kitu Mpuju.
Kweli.
Shida moja.
Mm.
Tumechagua kichaka. Yaani mafuta yamekuwa kama fimbo ya kutuchapia.
Kivipi?
Mhm.
Mm.
Yaani akishuti mafuta, itashuti ngano, itashuti sukari, itashuti mchele.
Ndio.
Maanake kupanda kwa bei.
Kabisa.
Ndio ikishuti ndio imepanda.
Mm.
Ndio sema tu yani tumechagua hii ni kama fimbo ya kutuchapia.
Mm.
Lakini tujiulize kitu kimoja. Ndio maana sema kuna vitu mimi vikipanda bei sishangai. Sidhani kama tunatengeneza mafuta. Sidhani.
Mm.
Lakini Upuju, sisi tuna Mtibwa Sugar, tuna Kagera Sugar.
Sasa.
Tuna kiwanda kingine cha sukari na cha Bakhresa wapi ya Bagamoyo.
Kiko Bagamoyo kipo.
Si umeelewa?
Mm.
Hiyo haihitaji hata nini, tunasema labda visa. Ili tupate sukari hapa inapaswa kuja visa.
Lakini yani eh,
Si umeelewa? Yaani kuna vitu vinapaswa kweli, yani bei changamke. Lakini kuna vitu haipasi bei kwa kubwa Upuju, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana na vinachakatwa hapa hapa nchini.
ndo eh, eh.
Yaani sawa kupanda kwa sukari kunaingiliana vipi na mafuta kupanda bei?
Si
Lakini
Ah, si kuna usafirishaji.
usafirishaji?
Yaani nikwambie kitu.
sasa
Sikatai, lakini yani kila kitafuta linki.
Mkunga, unapokuwa unaendesha biashara.
Ndio mwisho siku narudi pale pale.
Mhm.
Eh.
Tumeyatumia kuwatanguliza mbele mafuta kama fimbo ya kutuchapia.
Hapana mkunga, unapoendesha biashara kuna vile vitu ambavyo vina facilitate biashara, yaani vinakuendeshea ile biashara. Sijui kuna umeme, mafuta, sijui nini, nishati ambazo zitakuendeshea biashara yako.
Mafuta.
Na unapofanya biashara unategemea kwamba upate hasara, si I mean upate
Upate faida.
Mimi ngoja niulize
faida, sio hasara.
kitu.
Sasa wakishusha wakati wewe mwenyewe unapata faida kubwa eh.
Mtanzania wa kawaida ambaye mimi naamini Mtanzania wa kawaida ambaye kwa siku anatumia labda chini ya $1.
Mm.
Mtanzania wa kawaida ana gari.
Mhm.
Sukari inapanda kwa sababu ya mafuta.
Mimi nafikiri kwamba tuweze kuachana na habari hiyo, maana imekuwa ni kizungumkuti.
Mimi nadhani
Dar es Salaam huku bado haijafika. Arusha unaambiwa huko.
Dar es Salaam 3,000.
Dar es Salaam 3,000
Lakini mwisho wa siku ukitumia gharama kubwa kufanya kitu lazima ile gharama irudi.
3,000.
Kwa sababu jinsi ninavyokiona tu kabla hujatoka huko Arusha wanazalisha sukari.
Kwa hiyo yani kinachotakiwa kufanya.
Arusha hapana sijui.
Hapana.
Kwa unaweza kukuta sengine bei ya sukari kwa mfano ikiwa Kagera kule na Morogoro, yawezekana ikawa ni bei nafuu kidogo.
Yaani mimi ninachoangalia
Kama tunavyoambiwa mchele Mbeya. Sio umeelewa?
ndio.
Mm.
Yaani ukute mchele Mbeya uambiwe kilo 4,000 alafu Dar es Salaam 3,000, lakini tutategemea tukaambiwa labda katika mikoa ambayo haizalishi zao la mchele, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Ukute sengine labda ndio bei inaweza ikawa juu. Tuachane na habari hilo la gazeti hilo la Mwananchi, maana naona habari ni nzito kidogo kutokana na mahitaji ya mwanadamu ya kila siku.
Mm. Mm.
Sasa tuongezee moja kwa moja katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mm.
Tunaambiwa kwamba Dr.
Eh.
Nshala uso kwa uso na DCI.
Mm.
Wana
Umeelewa? Ni kutokana na madai ya kutishiwa kuuawa.
Ndio.
Watu wametishiana kuuawa, kuuana.
Mm. Eh, bado tuko kwenye sakata la bandari. Unajua katika kukosoa serikali ama kutaka Kuleta maendeleo labda katika, kwa sababu naamini kama mtu anakosoa serikali ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya nchi. Kwa hiyo utumie kauli nzuri kwa hoja, na vitu kama hivyo.
Na unakosoa kwa hoja.
Kwa hiyo hebu tuone itakavyoendelea, manake
Sawa sawa. Kwa habari kamili watatembelea wapenzi watazamaji wa Manara TV.
tuko kwenye mamlaka sasa hivi.
Lipo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kama unavyoiona.
Mm.
Sasa hapa kuna habari ya mkunga hapa.
Eh.
Mkunga hii inakuhusu hii.
Naona anacheka sana.
Naona ameanza kuiangalia muda mrefu anacheka.
Mkunga hii inakuhusu. Tunaambiwa kwamba wanaume wadai kurushwa kichurachura kupata unyumba.
Wanafanya hivi.
Mm.
Sio, umenielewa?
Hebu
Yaani wanaume wanafanya hivi. Upo mkunga.
Sasa tunachoka mazoezi.
Yaani tunafanya hivi ili mwisho wa siku tufanyaje? Tupate unyumba. Hapo mwendo wako. Wa.
Sasa hata ukifika katika unyumba wenyewe si uko unga.
Yaani tunapigisha kichurachura alafu ndio uje ukutane na unyumba.
Bwana Mtwara hiyo.
kwa nini? Kwa nini?
Umeelewa? Mkunga, hii habari ulisikia vipi?
Wanasema Mtwara, sema Mtwara kuchere.
Eh. Eh.
Maana Mtwara kumekucha.
Kwa hiyo ukishamaliza kuruka
Kumenoga.
Wewe unadhani ni kwa nini wanarukisha kichurachura mkunga?
kichurachura.
Mtwara pazito.
Unajua kuna sababu hapo, huwezi kurukisha kichurachura.
Mm.
Wewe sikiza ngombe kitu Betha.
Inawezekana wanahamasishwa kufanya mazoezi.
Wana
Tena jana katika masuala la dawati la
Mm.
la kijinsia.
kijinsia.
Mm.
Jana imejitokeza vitu viwili vya hatari.
Eh.
Kuna taarifa imetokea Tanga. Tanga.
Uh-huh.
Lakini kwa tuanze ni ya Mtwara.
Eh.
Mtwara bwana, wanaume wameenda kulalamika kwenye dawati. Hawapati huduma za kiunyumba mpaka arukishwe kichurachura.
Mm.
Hii sio haki kabisa, sio haki.
Ehe. Mm.
Sio haki.
Umeelewa? Na mwana mwingine akasema, yani mimi leo hii nikienda kwa mke wangu kama namtongoza upya.
Mm.
Anakamwona unamwekea tu mkono anatoa.
Mm.
Asa basi eti angamia yani namtongoza kama nampa hela.
Mm.
Asema ya mambo sio sawa kiukweli.
Mm. Ndio.
Tunaweza tukazungumza katika mfumo wa labda kichekesho.
Mm. Na kuna yule ambaye aliambiwa aruke kichurachura azunguke kitanda.
Lakini yeye kakaambiwa kuzunguka kitanda.
Zunguka kitanda, zunguka kitanda.
Sasa mpaka akizuka kichwa kitanda sikachoka. Sasa hiyo huduma inafanyika vipi?
Mkunga hapa naona katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 3 wanasema kwamba, nukuu kidogo, wengine wanalazimika kuwatongoza tena wake zao ili wapate tendo la ndoa.
Ndio.
Yaani mke ushamuoa.
Mm.
Umeelewa?
Eh.
Sasa ili upate tendo unaanza, unajua Leila,
Eh. Mm.
Unatengeneza maneno pale.
unatengeneza mazingira tena, unaanza upya. Na wakati kipindi kabla hujamuoa ulimtongoza.
Eh.
Hivi Leila, wewe kwa upande wako uliposoma hii habari, shida ipo kwa nani?
Eh. Eh.
Kwa mwanaume kwa mwanamke?
Mwanamke nahisi aliumbwa kwa ajili ya kubembelezwa.
Mwanaume.
Kabisa.
Eh, ni nature.
Umeelewa? Unaweza kukuta anaona kabisa mume wake anachokifanya anateseka, ila anapenda
Inawezekana. Mm.
Au itakuwa labda
tu. Umeelewa?
Amtesetese.
Amtesetese.
mkunga, pengine labda itakuwa mwanaume analeta mazoea sasa.
Mm.
Mazoea vipi?
Yaani mazoea lile tendo anataka ifanye kama chakula sasa.
Kasha kuoa sasa. Mm.
Inawezekana.
Bwana wewe, bwana wewe.
Mimi nafikiri kwamba wanandoa wale walooa hii shughuli,
Eh.
Akina wewe sasa.
sisi tulooa, umeelewa? Hii shughuli huwa inatukuta.
Eh. Mm.
Sema
Yaani kuna muda unarudi mkunga unaanza kutongoza tena, unajua mke wangu.
asema mimi naambia mke wangu.
Eh.
Mimi naambia mke wangu. Hiki alichokiona katika Nipashe mimi asiniletee.
Ndio.
Mimi asiniletee.
Kwamba usifikishe kichula chula.
Eh.
Kichula chula mimi tena.
Kisa tendo.
Eh.
Sasa kwani subiri, kwenye nyumba mna nani mkubwa?
Si unafanya mazoezi, wanahamasisha mazoezi kwanza. Mimi naona ni kitu kizuri tu.
Kwani unavyoambiwa baba kichwa cha familia?
Wewe.
Sasa
Sio mambo kama haya.
Eh.
mkunga hayo si ni moja ya mazoezi.
Tena mimi tena ni kichwa kichula chula. Bwana usiniletee bwana.
Sasa
Bwana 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 bwana.
sasa sasa
Usiniletee.
Basi basi.
tutoke huko na habari za kichurachura ili uweze kupata tendo.
Eh.
Tunaliacha sasa gazeti la Nipashe, tunaenda katika gazeti la Habari Leo.
Eh.
Tunaona habari picha hapa, yuko Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm.
Samia ataka mikakati kukabili rushwa Afrika. Unaelewa? Kuna mikakati mama anaitaka rushwa iweze kuisha, yani isiwe masuala fulani virushwa inaendelea.
Ndio. Jana ilikuwa kwenye rushwa ni ugonjwa mkubwa sana Afrika, na jana tulikuwa tu katika maadhimisho ya kuadhimisha siku ya kupinga rushwa Afrika, na jana Mheshimiwa Rais alikuwepo katika viwanja vya, ilikuwa nini, ukumbi wa Lake Nyasa pale Arusha,
Imekuwa ni ugonjwa mkubwa.
Arusha.
kwenye ukumbi wa kimataifa Arusha.
Kwa hiyo yani mwisho wa siku tutafanya mikakati ambayo sana ni kubwa sana.
Rushwa bwana, rushwa ni disaster sana. Tuongee ukweli.
Tena Afrika inaongoza kwa takwimu zinavyoonyesha, Afrika tunaongoza kwa rushwa.
Na mama jana aliweza kupata tuzo. Wanasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na tuzo aliyepewa na bodi ya ushauri ya kupambana na rushwa Afrika. Mama jana amekula tuzo katika gazeti la Habari Leo.
Ndio. TAKUKURU wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi.
Hapa unaona tuzo ya mama hapa akiibeba akiwa ni mwanamama kutoka Tanzania ambaye kwa Afrika ameweza kubeba tuzo hiyo ya kupambana na rushwa.
TAKUKURU ya mzee Mpili
Mimi nafikiri kwamba kwa habari hizi za kisiasa tuweze kuishia hapa katika gazeti la Habari Leo. Sasa tuongezee moja kwa moja katika michezo.
na burudani.
Betha, kuna nini huko?
Ali Upuju Mkunga pamoja na Leila Mary. Nimepatia hapo eh?
Mary, yes.
Mary.
Sema angalia usidondoshe meno tu.
Bwana
Angalia yasije kudondoka hapo.
yanadondoka hayo.
Ona sasa.
Na mwana michezo, kwenye upande wa michezo hapa nina gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu ambayo imekolezwa kwa maandishi ya kijani na njano. Nasema sasa ni kitu baada ya kitu. Kama ambavyo unaona hapa mtazamaji, kitu baada ya kitu. Yanga waliamsha daa, Mkude aikataa jezi ya Feitoto.
Kwani Mkude anaenda Yanga?
Shida sio kwenda Yanga. Inawezekana Kalaba kuna timu anaenda afu anataka jezi namba 6.
Na inaingilia na vipi Mkunga?
Ya Feitoto, yani
Swali zuri sana.
Sijaelewa.
Feitoto anavaa jezi namba 6, alikuwa anavaa jezi namba 6.
Namba 6. Na ameenda Azam namba 6 ndio.
Alikuwa namba 6 mwenyewe. Haya. Mkude alimaliza ameondoka Simba, amevaa Feitoto. Labda anaenda timu kama Dodoma Jiji.
Sawa.
Dodoma Jiji bwana, Mkude namba 20 hapa anavaa fulani. Kama anavaa fulani namba 20. Ambao labda ulikuwa unavaa Simba. Tunakupa jezi namba 6. Ambao namba 6 hii haina mtu. Ni bwana namba 6 bwana sipendelei. Kwa hiyo sisi ni waandishi. Ili kuinogesha taarifa unajaribu kupiga linki.
Unaisherehesha.
Unaisherehesha taarifa yako. Mkude anahusishwa na kwenda Yanga. Feitoto ameondoka Yanga. Feitoto alikuwa anavaa jezi namba 6. Dodoma Jiji wataka mpe Mkude jezi namba 6. Sio umeelewa? Kwa hiyo ukiandika hiyo taarifa yako, ukipeleka mtaani, gazeti lako watu hawaji kulitazama kama wanaaga maiti.
Unauza.
Unajua watu wakija kuaga maiti, wanaweka mikono nyuma hivi, anasimama pale kidogo, anaongea ongea maneno yake ya kimoyo moyo, anaongea anaongea, alafu anaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ukiweka taarifa namna hiyo, nipe hilo gazeti.
Sasa Mkunga jana hapa nasema sasa ni kitu baada ya kitu. Tumeona jana kuna vyuma vimeshuka pale kwenye klabu ya Young Africans.
Ya, tumeona jioni ilikuwa ni gift, lakini usiku tukaona kocha msaidizi.
Na hatima ya kocha msaidizi ya Cedric Kaze.
Cedric Kaze.
Kaze mbona alishaaga mapema tu.
Hatujasikia. Hatujaona thank you lakini pale.
Yanga wenyewe walimwaga. Sijaona kama Yanga waliweza kuchukua nafasi ya
Hatujaona taarifa, mimi
Hiyo
kumwaga.
sijaona taarifa.
kuaga ama kutoagwa sijui ni nini. Lakini nakumbuka tulipokuwa Tanga katika fainali ya Azam Sports Federation. Kaze alikuwa wazi.
Okay. Lakini Kaze yuko wazi. Je, Yanga waliweza kumthamini katika namna ambayo ya kusema, sababu tunaona Eric Johora, kuna baadhi ya watu wengi waliamini kwamba Johora anaondoka, lakini Yanga wamempa thamani yao kumwambia bwana
Yanga wameweka wazi
Mimi naamini muda bado upo.
tunashukuru.
Muda bado upo na
Haya sasa Simba yangoa nanga kibabe. Nafikiri ni safari ambayo jana walikuwa pipa kuelekea Uturuki.
ndio.
Okay.
Sasa hapo Mkunga tunaacha gazeti la Mwanaspoti, tunaingia gazeti la Champion. Habari ambayo inasema ukuta Simba balaa. Naona mwandishi amepanga kikosi chake hapa.
Ukuta wa Simba ni balaa kweli.
Okay.
Maana mwenyewe pa kupita. Hapa kuna Putin.
Okay.
Mzamiru.
Hapa kuna Kiungo Punda. Che Malone Fondoh. Inonga Baka. Shabalala. No.
Kapombe.
Kapombe.
Kapombe, show me the way.
Duchu.
Zimbwe.
Sasa Kapombe si Duchu.
Duchu au kina Duchu nyama nyongeza bwana.
Sasa si anacheza mule mule.
Ndio nakwambiaje? Au nyama nyongeza.
Nyama nyongeza.
Yaani mkoko wa Simba. Mkoko wa Simba. Huyo golikipa Brazili Carlos nani sijui. Kulia mwenye show me the way. Kushoto Zimbwe. Ndani Che Malone Fondoh na Inonga.
Inonga
Juu yao mpaka sasa hivi kwa waliosajiliwa Putin, Kanuti na Mzamiru kwa walioko. Tena katikati naheshimu sawa uwepo wa Duchu.
Kuna kitu amekuja atakuja kuongeza.
Mm.
Lakini kabisa Simba atakwenda kumtoa Mwali, Kapombe yupo. Duchu atakaa pembeni.
Duchu atakaa pembeni eh? Sawa sawa.
Yanga tizi mara mbili kwa siku, Mayele ndani ya nyumba, Gamondi hataki utani.
Mm. Wanajifua.
Mayele naye ameanza mazoezi na Yanga.
Eh.
Sasa kwani issue ya Mayele ikoje mpaka sasa Mkunga?
Mayele si mchezaji wa Yanga.
Nimesikia, unajua gazeti lilituambia kwamba Jumatatu atafanya mazungumzo, hatima yake yeye na Yanga imefikia wapi?
Eh. Mm. Jumatano ndo leo.
Jumatatu, ilikuwa ni Jumatatu.
Ukimuona mpaka Mayele ameanza mazoezi, ina maana mazungumzo yao yameenda
Mm.
Wamemalizana.
vizuri na Mayele anaendelea kubakia Yanga Afrika.
Mm.
Sasa
Kwa maana yake mpaka sasa hivi Mayele haonekaniki.
Sibata amesoma taarifa, Mayele ameanza mazoezi.
Nasema mazoezi.
Na anasema
Mayele
Maanake anabaki.
tizi mara mbili kwa siku.
Na Mayele yuko ndani.
ndani ya nyumba, Gamondi hataki utani.
Na kinachofurahisha zaidi, Mayele pia amepiga picha ya uzinduzi wa jezi mpya.
Wa jezi.
Ina maana msimu ujao yuko na wananchi. Fiston Kalala Mayele yupo.
Kabisa Mkunga. Kabisa Mkunga.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha kwenye gazeti la Champion, lakini mimi bado nina hoja Mkunga na Ali Upuju pamoja na Leila, ujio wa Gift kwenye klabu ya Young Africans.
Sawa sawa. Naam.
Mm.
Yule ni beki, sio?
Ndio.
Na wenyewe wanamuita beki kisiki, kaja Yanga. Na ujio wake pengine unaweza kumuondosha pale Dickson Job, kuna Bakari Nondo, lakini pia pale kuna Mamadou Doumbia na Ibrahim Bacca.
Mm.
Kwa tathmini ya haraka haraka, unaona ujio huo pale wa Gift unamuondosha nani?
Kwa
Dumbia.
Dumbia. Dumbia kwa sababu ni usajili ambao waweza kuja, sidhani kwamba hata miezi 6 ameweza kuchukua toka aweze kusajiliwa na klabu ya Yanga, lakini tunaona kiwango chake, kwa sababu ilikuwa ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamuona kwa YouTube tu, umeelewa eh? Na baadhi ya mechi za hapa na pale kuhusiana na CHAN, umeona, lakini sidhani kama ameweza kudeliver kile kitu ambacho wana Yanga na mashabiki wa Yanga walikuwa na matamanio kuweza kukiona kile alichokuja nacho. Kwa hiyo nafikiri kwamba yawezekana kwake ndio inaweza ikaja ikafanyika replacement.
Na moja kati ya vitu ambavyo nimeviona kwa mashabiki walivyolipokea kwa upande wao, wao wanasema kwamba kama ni mlinzi kisiki, sasa inakuwaje kashindwa kuipeleka timu yake kutoa ubingwa? Na timu yake imemaliza ligi ikiwa nafasi ya pili.
Na okay. Mimi nafikiri kwamba ni katika, unajua kuna timu afu kuna mchezaji. Yanga wao wameweza kuangalia mchezaji, hawajaangalia timu.
Yeye mwenyewe binafsi.
Mchezaji kama mchezaji.
Kwa sababu kwa sababu tunaona hata Malone, ushafahamu, Fondo.
Mfondo. Timu yake imeruhusu magoli 16.
Lakini wao wamemwangalia yeye
Yeye kama yeye.
Binafsi.
binafsi. Yeah.
Basi mtazamaji wa Manara TV, mimi kwa upande wa michezo na burudani nahitimisha kwa namna hii hapo. Kijiti na kirudisha kwa Ali Upuju.
Ya tuweze kuwashukuru wapenzi watazamaji wetu wa Manara TV ambao tuliweza kuwa nao sote kwa pamoja kuanzia pale meza magazeti ilipoweza kuanza asubuhi ya leo, na vile vile tunaweza kutia nanga, lakini bila kusahau Mkunga, tuna wadhamini wetu.
Tuna GSM ambao sema hawa ni wakunga wenyewe.
Okay.
Yaani mimi ni mkunga lakini kuna wakunga wenyewe ambao ni GSM.
Ndio, ndio. Wakubwa kabisa.
Mm.
Lakini pia tuna K4S, watu wahusika na masuala ya ulinzi.
Security.
Mm.
Kama Leila ulivyokuwa mrembo wewe, kuna mbwa wao wale.
Wale wasiocheka wale. Mm.
Kuna vijana mimi naonaga sana ujue Leila.
Eh.
Kama unapita pita hivi.
Eh.
Kwa hiyo ule mbwa wao Leila, kama akiwa wewe umekaa hapa, mbwa amekaa pembeni wa K4S.
Eh.
Yaani mtu amekuja ni social distance. Ni kama corona vile. Kwa hiyo kuna K4S security, lakini pia kuna GSM.
Mm.
Okay, sawa. Basi tuweze kuwashukuru hao wadhamini wetu. Mimi naitwa Ali Upuju, tulikuwepo na Mkunga, Maalimu Mkenge, vile vile na Leila, bila kusahau tulikuwa na Kigoli Betha Mlimbwende.
Mlimbwende.
Lakini kwa kumaliza kabisa, meza ya magazeti huu mwaka wa 6 hamtaki kubadilika. Mimi nitakata tamaa kukaa hapa katika hichi kiti. Nitakuja kukata tamaa Mkunga. Meza ya magazeti mwaka wa 6 hapa hamna mabadiliko.
Sasa Mkunga,
Nahitaji mabadiliko. Mimi nitakata tamaa.
kama bosi kakata tamaa,
Nawaambia.
Sasa mbona baadaye ukafuta post yako?
No, mimi nitakata tamaa. Ndio maana ni ujinga ambao mnaofanya. Mwaka wa 6 meza ya magazeti hambadiliki.
Mkunga.
Mbona ulifuta post yako au ulikuwa unataka watu namna gani?
Hapana, mimi nilikuwa nataka hadi ajue kwa meza ya magazeti kwamba hambadiliki.
Eh.
Upuju.
Badilikeni.
Sasa.